Sio sawa kumfunga baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile miaka 3 na siku 14. Hii sio sawa, sio sawa. Mwachieni Mbarikiwa, mwachieni Mbarikiwa, mwachieni Mbarikiwa, mwachieni Mbarikiwa. Swali kwa hakimu pamoja na wakili, kwa nini mmemhukumu baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile kifungo cha miaka 3 na siku 14 kwa kusema ya kwamba anaendesha taasisi haramu? Je, kama tatizo ni kuto kusajili kanisa, mnataka kutuhakikishia kwamba katika nchi hii ya Tanzania ni kanisa la Kikosi Kazi cha Injili peke yake ndilo ambalo halijasajiliwa? Au mna kusudi lenu jingine tu? Nadhani tatizo sio usajili, tatizo ni mkataba wa bandari ambao baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile kabla ya kufungwa gerezani miaka 3 na siku 14 aliibuka na kukemea kwa moyo wote, kwa ujasiri wote, bila kuogopa rais na wote waliohusika kupitisha mkataba huu ambao Magufuli alisema ya kwamba ni kichaa peke yake ndiye anayeweza kusaini huu mkataba. Mtu mwenye akili timamu hawezi kusaini mkataba mbovu namna hii. Tunajua ya kuwa tatizo sio usajili, tatizo ni mkataba wa bandari. Mmemfunga baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile miaka 3 na siku 14 ili mnapofanya maovu asiwepo mtu wa kuwakemea, kwa sababu mnajua ya kuwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alikuwa kikwazo kwenu. Hii sio sawa. Nasema hii sio sawa. Mwachieni, nasema mwachieni, nasema mwachieni, mwachieni Mbarikiwa, mwachieni Mbarikiwa, mwachieni Mbarikiwa, mwachieni Mbarikiwa. Mungu, tunakuomba, ikiwa ni mapenzi yako, tunaomba utawala huu wa awamu ya 6 uanguke kabla ya kufika mwaka 2025.